Shukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute ela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute Wesi ungesema kisa ndo inafanya nkosera.
Ela.
Wesi ungesema kisa ndo inafanya nkosera.
Uwezo wa smartphone hakumi sina, uwezo wa kiswaswadu sijari, nilifosi kwa nafasi yangu nikiamini wazi kwamba we ndo mke wangu. Siamini Mungu wangu, kilichonikuta siamini macho yangu. Mama wewe, nashukuru nimejua giza salio,
Ngoja kwanza nitafute ela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute ela, sungesema kisa ndo inafanya ngosera. Wesungesema kisa ndo inafanya ngosera.
Mtazamaji wa Bonyokwa Media, machoni mwako sio wageni kwa sasa, ni vijana ambao kwa sasa ndio wamelishikilia jiji, hasa kwa upande wa Singeli. Nipo nao hapa, nimefunga safari kutokea Bonyokwa mpaka hapa Buguruni, nipo nao na wenyewe watajitambulisha ili wafahamu zaidi kwa ambayo hawafahamu. Karibuni.
Mdogo Sajenti hapa, D Square fundi.
Eh, bwana, naitwa Dogo Paten.
Sasa Dogo Sajent na Paten, sisi tulitaka tufahamu kwa watu wasiowafahamu zaidi, umeona safari yenu ya mziki ilianzia wapi kabla ya hii ngoma ambayo sasa hivi inaiti, yaani safari yenu ya mziki ilianzia wapi mpaka kufikia hapa?
Yeah.
Karibu.
Safari ya mziki ilianzia wapi? Tulikuwa mtaani kwetu, tukajishauri wenyewe. Kuna DJ anapiga piga mziki nini, anaitwa D Square. Sasa twende tukamfuate, tukamwambiaje kama sisi tunaimba kweli. Siku ya kwanza tukaenda tujamkuta, siku ya pili Mungu akasaidia tukamkuta. Akatuambia kweli mnajua kuimba? Tukamwambia ndio tunajua kuimba. Akatupigia biti pale tukaimba, akasema kweli mnajua. Siku ya kwanza tunarekodi yani hatuikai kwenye key, tunaelekezwa elekezwa pale, tukaelekezwa mziki upoje nini, hadi leo hii tunakaa kwenye key tunatunga wenyewe.
Eh, bwana, mimi story yangu ya mziki kwanza, Kuna siku nilienda library kuulizia nyimbo, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Kuulizia nyimbo nikawa sijui jina lake, au sio bwana? Mshikaji akaniambia unajua kuimba, ndo nikamwimbia, si unajua? Akaniambia sasa mdogo wangu mbona unajua kuimba naye?
Nyimbo gani? Wewe tuambie.
Nilienda kuulizia nyimbo fulani ya Alikiba ile. Fikira zako zilisi vibaya ikizani ya kwamba ule demu nilimpenda. Ya. Kweli nilimpenda. Akaniambia mdogo wangu wewe kuimba unajua. So mimi nadhani kipindi ambacho naanza nilikuwa naimba sana Bongo Flava, Singeli imekuja baadaye.
Okay, nini kiliwakutanisha wewe na Sergeant?
Kilichotukutanisha si mimi na Sergeant nadhani ni my event tofauti tofauti. Kila tukienda kwenye my event tunakutana, so tukawa kama ni marafiki wa karibu. Kuna brother wangu mmoja anaitwa Jero ndo ambaye anakaa na Sergeant hapa na B Square. Akanambia mdogo wangu inabidi siku uje mtaani, nikamwambia basi poa bro. Kweli nikapanga siku nikaja paka huku, ndo tukaanza kufanya matizi. Katika matizi ndo kikapatikana kitu kizuri ambacho kinasumbua sasa hivi.
Yeah. Okay. Mimi ningependa kujua idea ilitokea wapi ya Sina Salio na kwa nini mlichagua Sina Salio? Maana kuna hit song nyingi sana zimetoka ukiachana na za Mario, zipo yani nyimbo nyingi nyingi. Kwa nini idea ya Sina Salio? Sergeant.
Idea cha kwanza ilikuwa ni nzuri, idea ya Salio ya Mario. Asema kwamba niliwezaga kutoaga hit yangu moja inaitwa Tajiri. Alifanyaga nani? Mimi nilichuaga tu chorus ya Tajiri, alifanya Lava Lava. Lava Lava alifanya Lava Lava. Ngona kwa nini Salio naikubali ngoma? Nashindwaje kuifanya remix? Kakaa chini nikajifikiria, nikaona sio kweli.
Moyo unataka tu niende nikajaribu. Kweli siku ya kwanza na huyu naye ndo anakuja, afu mimi tukawa napata idea hiyo na mimi nikawa naikubali sana ile ngoma. Kaambia hem, tupigie beat hapo tujaribu kupita hii idea.
Okay. Mapokeo yamekuwa ni makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata mtaani wametokea watu kuipenda remix yenu. Inawezekana si kwa research niliyofanya ya kwenu ndio imehit sana kuliko ya Marioo mwenyewe. Sasa yeye mwenyewe kwa upande wa mwenye ngoma alionyesha yani hisia gani ile aliwatafuta, labda hata kwa kuwapigia simu au labda mlisikia mapokezi yake ilikuwaje, yani mwenyewe mwenye ngoma Marioo?
Mapokezi yake alikuwa mazuri, akasema tumsikilizie, kuna project anazifanya, akimalizia na tucheke.
Yani tayari ameshawasiliana naye.
Yeah.
Hongereni sana. Historia yenu ya kielimu ipoje? Ukianzia kwa wewe mdogo Sajent.
Mimi historia yangu ya elimu ni yani kwa form 1 nisoma fresh. Sasa nakaa na babangu, afu babangu mwenyewe akaeleweki. Akaamana na safiri, hatuachii kitu chochote, tupo na babu, babu wenyewe hali yenyewe ngumu, ana stress, anananua stroke, si unajua? Na nikaja nikafeligi na form 2. Kaona da kweli nirudie. Alafu nina kipaji, kaona sio kweli.
Sasa endapo labda nanu kipaji chako kama sasa hivi kishaanza kuonekana na watu wanakufahamu, umeona, unategemea kurudi tena shule?
Shule. Kwa hali ya nyumba na yenyewe yani shule.
Ah, sasa ushajitafuta yani, sasa ndo huko YouTube sasa pesa zinaingia, mgodi unasoma na nini.
Yeah.
Tarudi
shule, tarudi.
Kwako nani Paten?
Yeah, mimi mwaka huu ndo namaliza form 4.
Ah, okay.
Yeah.
Ni darasa la mtihani na kweli. Lakini umesha manage ratiba zako za mziki na masuala ya shule, si ndio?
Nimeanza kuimba tangia niko darasa la 4.
Okay.
Yeah, nadhani vidato vingi vya mtihani vimenikuta na nikiwa naimba. Sidhani kama itakuwa kikwazo mimi kuimba kutofaulu form 4.
Okay, sawa sawa. Chingine nitaka kufahamu kuna project mpya ambazo zipo mnaziandaa ukiachana na Salio?
Project zipo.
Tutegemea lini labda tutegemee sisi mashabiki, maana tunachopenda tuone vitu mfululu.
Nachotegemea ngoma kali tu zinakuja.
Tegemee kwa hiyo tujiandae.
Yeah. Jiandae na ile song.
Na tunapenda kuwaona mkiwa hivyo hivyo au kila mmoja anatoa ya kivyake?
Hamna.
Okay, mtaendelea kuwa pamoja hivyo. Wakati nafika nimepata mapokezi mazuri na ndugu yangu hapa, naye tungependa tumfahamu. Kwa hiyo nitambulishe na wewe una nafasi gani kwenye muziki wao hawa jamaa. Karibu.
Bwana, naitwa D Square, fundi mtoto mjuzi, ni meneja mdogo Sajent, ni meneja wa Pateni na pia ni chairman wa Tabasamu Brand.
Meneja wa wasanii hawa mdogo Sajent na Pateni, lakini nimesikia mwenyekiti wa Tabasamu
Brand.
Tabasamu Brand ni nini? Tufahamu hapa.
Tabasamu Brand ni kundi ambalo linajihusisha haswa kwenye sanaa, masuala ya mpira, masuala ya digital nini hizi creator, ni masuala ya cover, yani useme mambo ya photoshoot, inajihusisha mambo hayo.
Na hilo kundi liko wapi? Ndo majamaa hapa?
Yeah, linapatikana Buguruni.
Ah, okay. Mimi sasa ni tu, kama mtaniruhusu tungepata utambulisho na watu wengine. Sinao wako kwenye Tabasamu?
Yeah.
Sasa kila mmoja hapo atajitambulisha na yeye kwenye Tabasamu yupo kama nani yani. Sawa? Si ndio?
Mimi katika Tabasamu Brand pale ni president.
Kwa majina naitwa Devi maarufu kama MK. Uhusika wangu ndani ya Tabasamu, mhamasishaji, mtoaji elimu kuhusu vijana na changamoto zetu. Maana vijana tuna changamoto nyingi, kwa hiyo wenyewe tukiwa tunajaribu kuweka mambo sawa, tunaongozana vizuri. Kwa hiyo mimi nafasi yangu ni kuhamasisha tunaendaje, tunakaaje, tuko katika usawa gani kama vijana na tunapiganiaje vipaji vyetu hivyo yani.
Kwa majina naitwa Yusuf almaarufu Crazy Duche. Mimi ndani ya Tabasamu Brand ni kama mwanachama. Nimevutiwa na kikundi chao, ya nimeamua kujiunga. Kwa hiyo sasa hivi ni mwanachama wa Tabasamu Brand.
Kwa majina naitwa Faisal Fredi, jina la ugali wananiitaga Jelo aka Again. Mimi na nafasi tatu kwenye chama cha Tabasamu Brand. Cha kwanza muasisi, cha pili makamu wa rais, cha tatu ni msanii wa Tabasamu Brand original.
Kwa majina naitwa Rahim Said. Ya, kwa jina langu la usanii naitwa Alan Paul 21. Mimi ni msanii wa record label ya Tabasamu Brand.
Sasa nirudi kwako manager na mwenyekiti wa Tabasamu.
Yeah.
Malengo yenu ni yapi kama Tabasamu?
Tabasamu Brand, cha kwanza tuko serious. Ya, kwenye tasnia hii ya muziki na vitu vingine. Alafu pia tushaweka mikakati yetu kwa ajili ya kulitengeneza kundi lile kubwa zaidi. Kundi hapo mbeleni litakuja kuwa kundi kama makundi mengine makubwa ya muziki. Itakuja kuwa kundi kama ya Moto Bendi. Na sio kuhusu muziki tu, itakuja kuwa hadi masuala mengine. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vingine tunaweza tukaviongeza. Hata kwenye mambo ya siasa inaweza ikawepo kwenye upande wa Tabasamu Brand ya wasanii. Tuko na wasanii watano. Wasanii wa Singeli, wasanii wa hip hop, Bongo Flava, na wasanii wao kuna wasanii ambao wanaweza kuimba muziki wote. Kwa hiyo kila kitu ni kinawezekana katika Tabasamu Brand. Ni juhudi tu na njia ambazo tumeziweka zikitimia, na imani tutafika pale ambapo tunatarajia. Yeah.
Vipi kwa upande wa uwezeshaji, yani ma sponsors tayari mnao?
Ma sponsor mpaka sasa bado hatuna.
No.
Ila uwezo ukapata sponsor hapa sasa hivi wakati bado na wewe nini hujajitengenezea nafasi ya sehemu kubwa. Umeona? Kwa inahitajika sisi wenyewe binafsi tutengeneze, mfano kama tumetoa wasanii hivyo, masponsor wenyewe akiona na kweli vijana tuko serious. Ndio maana bado tunazidi kutengeneza ni ukubwa wa kundi letu.
Okay, asante. Nikirudi kwenu Dogo Sajent. Sasa leo hii watu wakitaka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani?
Mdogo Sajent. Ila Instagram na akaunti mpya official Mdogo Sajent.
Official Mdogo Sajent. YouTube
Mdogo Sajent.
Mdogo Sajent. Okay. Paten?
Bwana, mimi all digital platform zangu zote Dogo Paten.
Dogo Paten.
Yeah.
Okay, sasa wakati tunaelekea kumaliza kipindi tungetaka kusikia vionjo vya nyimbo zenu zingine, tukianza na kwako mwenyewe Mdogo Paten, tupe kionjo kidogo tupate kusikiliza hapa.
Au sio?
Tuimbe na wana au mnasemaje wana? Karibu.
Mimi ndo yule nilochukua simu nikampa dem tulivyoachana nikampokonya. Ai mama wewe. Mimi ndo yule ukiwasha visimu vile vya zamani kuna mikono tunapeana. Ai eti mimi ndo yule Hamisi Chacha lona paja nkadata nikinywa bia mbili ya mchelewi kuniokota. Ya hivyo hivyo, ngoma zipo nyingi kali.
Asante. Kwako Mdogo Sajent.
Machizi mkimwona DX taarifa zimfikie. Mwambeni huyo niliye naye mtamkuzidie. Wanangu mkimwona mbwa yule taarifa zimfikie. Mwambeni huyo niliye naye mtamkuzidie. Kwake manyanyaso yalizidi, mwenzake huku ananinyenyekea, tena fundi fundi kumzidi, vitamu ananipatiaga. Wahenga alisema mapenzi, mapenzi yana roho yake, tunaendana kishenzi, kimfacho mtu chake.
Makofi kwao. Shavu kubwa kwa mwenyekiti hapa na manager wa Tabasamu. Hakika una vijana. Sawa. Na hata mtazamaji nafikiri umeona vipaji ambavyo vipo hapa hapa ndani ya Dar es Salaam kwenye wilaya Ilala Na mtaa wa Buguruni hapa. Umeona? Kuja nimefunga safari kutoka Bonyokwa mpaka hapa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Hamza Ismail Chinga wa Bonyokwa Media. Lakini nyuma ya kamera nipo na Kevo, director Kevo. Usahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye channel yetu iliyoko YouTube Bonyokwa Media. Lakini pia tunapatikana Instagram Bonyokwa_media. TikTok pia Bonyokwa_media.